Karibu Tuzo Online.
Ukipanda mkaa unaota, sasa ndo zama hizi.
Ukipanda tena mkaa unaota.
Ukipanda mkaa unaota, sasa ndo zama hizi.
Pasi ngapi leo zimepigwa pasi Ulaya?
Kwa mara ya kwanza tangu nianze kuhesabu pasi hii imeleta kufuru bin dadi. Kwa mara ya kwanza leo tumepiga pasi milioni 1165.
Milioni?
Milioni 1165 kwa mara ya kwanza nimehesabu mpaka kichwa nikawa naona maruweruwe.
Na ile mashine yako hujatembea nayo leo?
Leo sijatembea nayo, nitumia kichwa kana kwamba mpaka nikachanganyikiwa. Pasi milioni 1165 si masala masiala. Nilihesabu mpaka nikachanganyikiwa, nikaona hii tena ishakuwa zahama. Huyu Fadlu Guardiola mwembamba huyu atatuletea matatizo. Kuna timu zitakuwa ziji uwanjani. Kama KMC tumewadhalilisha hapa kwenye uwanja wao kwa staili hii, unategemea nini kaka? Kaka, unajua tumewadhalilisha Hawa KMC hawakuwa peke yao, ukae uelewe.
Moto umewapelekea. Walikuwa na nani?
Wanajijua wenyewe. Waliowaponza hao wenyewe tukapiga goli mbili basi. Hawa tumepiga goli mbili, zingine mbili za hao waliowatuma. Hawa amini kichwatokea wanalia, hiyo ndio Simba Blaza. Pira sapeda. Tema mate kushoto fikia kulia, watu tunaondoka tuna enjoy. Sasa hivi Simba Sports, kakaangu. Burudani, burudani, burudani. Wana Simba ukiangalia sasa hivi sidhani kama kuna mwana Simba usiku wa leo ataenda kukoga kwa furaha tuliokuwa nayo. Hakuna kukoga wala hakuna kula usiku.
Mnaenda kulala wapi leo?
Mimi leo naenda kulala, huwezi ukaamini. Kaka yangu leo huwezi kuamini nitakapokwenda kulala, sio kama nitazuiwa. Leo nataka nikaenda kulala Ikulu.
Na joto hili.
Naenda kulala Ikulu, sio nitazuiwa kwa furaha niliokuwa nayo leo.
Simba Ulaya, mlikuwa mnapiga pila Sepeda, pila Zuchu, mmepiga pila jingi jingi. Pila la sasa hivi Simba mnapiga pila gani?
Inategemea, kuna mechi na mechi, kuna sehemu zingine tunapiga pila Zuku Mselebende, tunaweza tukapiga pila Zuchu, lakini leo tumepiga pila Sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam imezidi kuwa tuli. Kudadadeki tumetulia, wametulia, hawaamini macho yao.
Na mmekaa kileleni.
Sisi target sio kukaa kileleni. Target kila anayekuja tumwadhibu. Na hata wale wachambuzi Kanyela Mumo, sidhani kesho wataongea kitu gani. Ndio walikuwa wanasema Simba hii tunajitafuta. Simba hii inajitafuta.
Mshajipata.
Timu hii ina uwezo ukiangalia, unajua vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Hivyo kwa mfano timu yangu nataka kuniambia inaweza ikashindwa kucheza hata na Barcelona hii. Ukiangalia hivi hivyo ule Mavambo Debora Fernandez alipagut anashindwa kuzuiwa na nani katika dunia hii, katika ulimwengu huu?
Unataka Barcelona?
Timu ya aina yoyote ambaye inajua kucheza football. Yaani ukiwa na kichwa chako kwamba labda kama cha panzi au cha vitu vya ajabu ajabu, unaweza ukasema labda Simba hii haiwezi kucheza na hizo timu ambazo zina quality ya juu. Mimi bwana, kwanza nampongeza sana Mo wetu, nampongeza sana Mo. Na ndio maana nasema mpaka Krismasi mizambi ya Mo bado niibebe mimi. Mizambi ya Mo niibebe mimi. Huyu Mo hatari kakaangu. Yametimia. Mpaka ajengewe banda kakaangu.
Sema nao.
Ubaya ubwela.
Naam, kiwango za baadhi ya wachezaji ambao wameanza hii leo ambao hawakupata nafasi kwenye kikosi cha Simba hii leo tumewaona. Pengine unawazungumzaje kwa namna ambavyo umewatazama?
Kwanza namshukuru Mungu, nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana technical bench, nashukuru sana viongozi wangu na mwekezaji wetu. Usajili aliofanya imeonyesha kwamba Simba Sports sio tena kankuvae, labda kwa mfano huyu asipokuwepo basi hamna timu. Hiyo hapana. Simba sasa hivi ukija kuangalia mwalimu tu anatumia kitu kidogo sana, anamwangalia Kamara, chukua jezi. Afu kwingine anafanya kufumba macho, anarusha. Anaedaka ndio huyo. Wewe utacheza namba ngapi? Yani anafumba macho anarusha. Maisha yanaendelea bila kama unavyoliona. Tuna enjoy wana Simba, tunafurahi kakaangu.
Narudi kileleni.
Ndio maana sio kurudi kileleni. Target yetu kila anayekuja sisi tumwazibu. Kila anayekuja sisi tumpe kubwa. Hii ndio kinachotakiwa. Nachoambiwa wana Simba Sports, dua na sala ndio kila kitu, ndio vitakavyotufikisha mbali. Hivyo ndio vitu muhimu sana sana sana.
Hicho ambacho kimepatikana hii leo kwa Simba Sports Club ukilinganisha na mchezo ambao walicheza wenyewe kwenye matokeo ambayo waliyapata mengi zaidi msimu uliopita ni Young Africans ambao walipata magoli 5. Mlitamani kupata zaidi ya haya?
Asia tuangalie huko, tunachoangalia ni alama tatu. Unaangalia alama tatu, unaweza ukapata goli moja watu wakaumia zaidi. Lakini Mungu ametujalia tumepata hizi nyingi, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimefarijika, nimefurahi. Ujue Mungu ndio kila kitu. Narudia tena kuambia watu Mungu ndio kila kitu. Ukimwabudu Mungu lolote anakupatia. Hawa binadamu wanaopanga hivi leo mnafungwa mnafanya nini? Narudia tena kuambia Mungu sio Baba Aziza. Labda aje na utabiri wake. Hii ndio Simba Blaza. Tunakupa burudani sisi Simba Sports, mashabiki wenyewe burudani.
Au unawapa maneno watu waliopigwa faini?
Mimi hata nusu, kwani kuna watu wamepigwa faini kakangu? Kwenye mpira kuna faini, faini za nini? Kwenye mpira mimi najua kuna kadi ya njano, kuna kadi nyekundu.
Mambo ya faini tena natoka wapi? Wako mahakamani, mambo ya faini mahakamani. Labda umeiba kuku wa watu, umeiba njiwa, umefanya nini? Umekwenda tofauti, labda umeharibu mambo mengine, sawa.
Milioni hujui kama kuna watu wamepigwa faini?
Sijui mimi katika football sijui, pamoja kwamba Tanzania tuko mikoa 31 katika halmashauri 195. Sijajua kwamba katika Tanzania hii katika mikoa 31 Tanzania bara na visiwani kwamba mpira watu wanapigwa faini. Kwa mambo gani upigwa faini? Mimi ninachojua kadi nyekundu, kadi ya njano. Hivyo ndio vitu tunavyojua katika football. Faini tena inatokana na nini kaka? Kuna mtu kapigwa faini kaka?
Kutokana na watu na maneno yako hapa kwamba watu tumtegemee Mungu.
Ndio, Mungu ndio kila kitu kaka. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu, Mungu sio Baba Aziza.
Kuna watu, kwa hiyo kuna watu hawategemei Mungu.
Sijasema mimi nachoambia watu wamtegemee Mungu. Mungu ndio kila kitu, na mwaka huu tunachoambia wana Simba tuliokwenda mikoani, tuliopata bahati ya kusafiri, tumeona mazingira mikoani wana Simba walipokuwa wanaisupport timu yetu. Tumekwenda Mwanza, tumekwenda nani Mbeya tukamalizia na Kigoma, tumeona wana Simba walivyosupport timu yetu. Kwa hiyo nachotaka kuambia wana Simba Dar es Salaam wakae waelewe, mikoani watu wanaipenda sana timu yetu, tulipo na wao wapo mwanzo mwisho wanaishangilia. Kwa hiyo umoja wetu na mshikamano wetu ndio unaotakiwa, huku tukimtanguliza Mungu wetu mbele kaka. Labda aje na utabiri wake. Hii ndio Simba Blaza. Tunakupa burudani sisi Simba Sports, mashabiki wenyewe burudani.
Au unawapa maneno watu wapigwa faini?
Mimi hata nusu. Kwani kuna watu wamepigwa faini kaka? Kwenye mpira kuna faini, faini za nini? Kwenye mpira mimi najua kuna kadi ya njano, kuna kadi nyekundu. Mambo ya faini tena natoka wapi? Wako mahakamani, mambo ya faini mahakamani. Labda umeiba kuku wa watu, umeiba njiwa, umefanya nini? Umekwenda tofauti, labda umeharibu mambo mengine, sawa.
Milioni hujui kama kuna watu wamepigwa faini?
Sijui mimi katika football sijui, pamoja kwamba Tanzania tuko mikoa 31 katika halmashauri 195. Sijajua kwamba katika Tanzania hii katika mikoa 31 Tanzania bara na visiwani kwamba mpira watu wanapigwa faini. Kwa mambo gani upigwa faini? Mimi ninachojua kadi nyekundu, kadi ya njano. Hivyo ndio vitu tunavyojua katika football. Faini tena inatokana na nini kaka? Kuna mtu kapigwa faini kaka?
Kutokana na watu na maneno yako hapa kwamba watu tumtegemee Mungu.
Ndio, Mungu ndio kila kitu kaka. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu, Mungu sio Baba Aziza.
Kuna watu, kwa hiyo kuna watu hawategemei Mungu.
Sijasema mimi nachoambia watu wamtegemee Mungu. Mungu ndio kila kitu, na mwaka huu tunachoambia wana Simba tuliokwenda mikoani, tuliopata bahati ya kusafiri, tumeona mazingira mikoani wana Simba walipokuwa wanaisupport timu yetu. Tumekwenda Mwanza, tumekwenda nani Mbeya tukamalizia na Kigoma, tumeona wana Simba walivyosupport timu yetu. Kwa hiyo nachotaka kuambia wana Simba Dar es Salaam wakae waelewe, mikoani watu wanaipenda sana timu yetu, tulipo na wao wapo mwanzo mwisho wanaishangilia. Kwa hiyo umoja wetu na mshikamano wetu ndio unaotakiwa, huku tukimtanguliza Mungu wetu mbele kaka. Pamoja pamoja tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.